Mwito wa siri, sababu wallahi angeomba dhahiri na watu wakamsikiliza wote wangemuona mwandazimu. Mtu umri wake zaidi ya 100. Hata nyinyi hebu fikirieni, mtu ana miaka 100 ashazeeka, mke wake tasa, hazai, kisha wewe umsikilize yule mtu, Mola wangu nipe na mimi mtoto. Hata saa hii hebu muone babu mvi zimemtoka, mtu mzima miaka 100, na anamwambia ya Rabbi nipe na mimi mtoto, tena mke wake tasa. Hadha junun. Sisi tungesema huu ni wazimu huu. Sasa ndo Mwenyezi Mungu asema idh nada rabbahu nidaan khafiya, ya Rab ya Rab, yani wamuomba siri watu wasisikie wakamcheka. Mwenyewe amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, qala rabb inni wahana al'azmu minni, mifupa yangu ishazeeka, washta'ala ar-rasu shayba, na kichwa changu chote kimejaa mvi, walam akun bidu'aika rabbi shaqiya. Mola wangu pamoja na kukuomba kwangu, lakini mimi najiamini, mimi si muovu Mola wangu. Wa inni khiftu almawaliya, na mimi naogopa nitakayoyaacha nyuma mali yangu. Wa kanat imraati aqir, na mke wangu hazai ya Rabb. Fahab li min ladunka waliya, nipe atakaye nirithi ya Rabb, nipe mimi kutoka kwako, yarithuni wa yarithu ala Yaqub. Yomuomba Allah subhanahu wa ta'ala mtoto. Lakini kitu gani kilichompa huyu bwana Zakaria alayhi salam amuombe Allah subhanahu wa ta'ala, pamoja na kwamba yeye hana sababu hata moja za kumpata yule anayemtaka? Ni jambo moja tu, ni ile imani aliyonayo ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala la ya'dhumu indahu shay, hakuna kitu hakiwezekani kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Allah karim, na subhana Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliitikia dua yake na akampa mtoto. Tena mtoto gani? Yeye amwambia ya Rab fahabli min ladunka waliya, nipe wali. Fa'atahu Allahu nabiyya subhana. Allah subhanahu wa ta'ala akampa mtume. Yeye aliomba mtoto wa kawaida, Allah subhanahu wa ta'ala akampa Yahya nabiyya, akamfanya ni mtume. Na hii ndio desturi ya Allah subhanahu wa ta'ala, humwambia ya Rab nipe kitu, akakupa kile kile, atakupa na ziada, liannahu karim, karimul kurama. Na sisi tuige mifano yao. Miongoni mwetu kuna wanaotaka kuzaa maskini hawajajaliwa watoto, lakini maa alasaf shadid wengine mpaka waenda kwa wachawi, kwa waganga. Subhana, mganga anamiliki nini? Aweza kufanya nini? Nani anayepeana mtoto? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayeweza, kama alivyompa Zakaria ana miaka 100, na wewe usikate tamaa. Niko na sahibi yangu wallahi waishi Kenya, alioa 10 sanawat hapati mtoto. Hawakubakisha kwa madaktari, waambie mko sawa, mtoto hapa hapatikani. Asema nilikwenda umra na bibi yangu, tukafanya itikaf haram Makka, hatutoki, la naakul illa tamr wa ma zamzam wa nad'u. Asema wallahi nilivyorudi kwa umra bibi yangu amepata mimba. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ndugu zangu, ukimuomba kwa ikhlas, ukamuomba kwa khushu', ukamuomba kwa dhati, na wewe una imani na una yaqeen na wamdhania vizuri, Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku. Shida ndugu zangu, sisi hatuna husnu dhann billahi tabarak wa ta'ala. Tuomba lakini hatuamini. Mwenyezi Mungu nipe, lakini kweli nitapata. Mwenyezi Mungu nipe na mimi, lakini muombe Allah subhanahu wa ta'ala na atakupa. Duauk fi Ramadan, dua yako katika mwezi mtukufu Ramadhan. Katika utukufu wa mwezi huu wa Ramadhan ni kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukirimu sisi, kutufanyia ikram ya kujalia maombi yetu ni yenye kukubaliwa. Tushalifikiria hilo? Ikiwa Mwenyezi Mungu daima anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nitawaitikia. Lakini katika mwezi mtukufu wa Ramadhan Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia ikram kwamba maombi ya wenye kufunga Allah Subhanahu wa Ta'ala atakubali.
Nani kati yetu anayefikiria hilo na kusema ya kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, yale yote ninayoyafikiria katika matatizo nilionayo, katika shida nilizonazo, huu ndio mwezi wa mimi kumwelekea Allah subhanahu wa ta'ala, ili Mwenyezi Mungu anisahilishie yote. Mwenye shida atakutatuliwa, mwenye madhambi atakufutiwa, mtu anayetaka kutubia, mwenye ambaye hana ana madeni atakulipiwa. Subhana, mwelekee Allah subhanahu wa ta'ala katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, utie nia hasa kwa kuwa huu ni mwezi wa watu kukubaliwa dua, na mimi namuelekea Allah subhanahu wa ta'ala nikubalie dua. Alafu siri nyingine ni kule Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala kufungamanisha baina ya ibada hii ya dua na saumu ya Ramadhani katika Suratul Baqara. Angalia Suratul Baqara, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alipoeleza habari ya saumu: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Aya ziliendelea mpaka mwisho ikaja aya hii, wa idha sa'ala.